Baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Tigania Magharibi wamelalamikia wanachotaja kuwa ukosefu wa maendeleo, wakinyoshea kidole cha lawama mbunge wao John Mutunga. Wakizungumza katika uwanja wa Uhuru Tigania Magharibi, wakazi hao walimlaumu mbunge wao kwa miundo msingi mibovu ya barabara, ukosefu wa umeme, uchafu katika shule za umma na matokeo duni ya mitihani ya kitaifa.
Tumeona sasa tunadidimia kiuchumi, tunadidimia kimaendeleo, tuko nyuma. Yale maendeleo yalikuwa yawe hapo awali, yalikuwepo awali, bado yanaendelea sasa hata kuwa mabaya zaidi. The reason being, tukiendelea mbele tunarudishwa nyuma na ule mbunge mwenye yako ambaye ni John Kanyuithia Mutunga, ambaye tulitoka asubuhi mapema tukakuja tukamchagua, akawa sasa yeye hataki kujali na sisi, anajali mambo yake kibinafsi, sababu hakuna maendeleo sisi tunaona.
Ukiangalia kama upande wa huko Igembe, John Paul wanakaa na huyu mheshimiwa wetu the same parliament, lakini tukienda huko unasikia ni lami. Ukitoka hapa Tigania East ukipita Tigania West unakuta lami. Ukienda upande wa Redikeri hapa unakuta lami. Sasa watu wa Tigania West tunajiuliza, kwani tulifanya makosa kuchagua huyu MP wetu?
Ndindi Nyoro nilimuona usiku kwa TV akiongea mambo ambayo ametengeneza kwake, nikauliza kwani MP wetu anapewa pesa anapeleka wapi? Nikakuja kujua shule za kwetu hapa Tigania West, shule karibu zimefungwa karibu zote. Tukienda hapa shule nyingine wako hapa Idhamare ilifungwa Mbarua, shule ilifungwa, wanafunzi hawana mahali ya kwenda, shule ilianguka. Tukikuja hapa Horo karibu na CDF, tukikuja hapa karibu na CDF, shule ya Horo imefungwa, iko na wanafunzi 60.
Kaunti ya Kitui imezindua kituo